Penzi limetaradadi, hatimaye Diamond Platnumz na Zuchu wameanza kuvaliana hadi nguo sasa hivi. Pale unaposema kwamba ati mapenzi yanakaribia kuisha, wenzako huko ndio mambo yanazidi kuwa mambo. Kumbe mashati yote ya Zuchu unayoyaona kuwa makubwa makubwa yale ni unisex. Mara nyingi sana huwa ni ya Diamond Platnumz pengine, na pengine hata nguo nyingine ambazo namuona Diamond Platnumz amezivaa, asilimia kubwa hata haya mashati mashati haya mara nyingi sana huwa ni za Zuchu. Na haya si maneno yangu bali ni maneno yake mwenyewe bibie Zuchu. Kupitia Instagram kuna video clip ambayo yeye pamoja na bebe wake walikuwa wanatembea tembea huku akasikika akisema kwamba ati akigombana tu na bebe wake basi anajua pa kumpatia. Kwa hiyo kumbe ugomvi ni sehemu yao. Of course ugomvi ni sehemu ya maisha. Kama wewe una mahusiano ama huko unapoishi ama sehemu yoyote ile haujawahi kugombana na mtu au hata mpenzi wako tu haujawahi kukorofishana naye, basi inabidi mkae mtafakari vizuri. Kutogombana ama kukosa maelewano ni sehemu ya maisha, ila hekima ni pale pa namna ya kuisolve. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wanagombana, wanapatana na kadhalika. Sasa katika hili bana, ni kama Zuchu anataka kumdhalilisha hivi Diamond Platnumz mara baada ya Diamond kuvaa nguo yake. Yani hapa inaonekana bibi Diamond Platnumz amevaa nguo ya Zuchu. Kwa hiyo kilichoonekana ni kwamba Zuchu anaona kabisa kwamba hii ni njia nzuri sasa ya kuanza kumdhalilisha. Lakini wengi sana kwenye hii clip pia wamemsema Zuchu kutokana na hii nguo ambayo ameonekana akivaa hapa, ama hii nguo ambayo ameivaa bibi Zuchu. Of course amevaa jumpsuit nzuri tu, lakini watu wameinanga wanasema bibi huyu naye ni kwamba kwenye kuvaa ni zero kabisa. Alafu mara nyingi sana hizi nguo ambazo anazivaaga, unafahamu Zuchu mara nyingi utakuta anavaa nguo kubwa kubwa ambazo hata kiunoni hazikai vizuri. Muda mwingine anakuwa kama anazibana hivi ama kufunga mkwiju, unaelewa, yani kama anageuza ile nanilia ile pale kati ili iweze kuenea vizuri ama kubana vizuri. Kwa hiyo kumbe nyingine anazozivaa zile unazoziona kubwa kubwa, suruali pamoja na mashati, basi bila shaka huwa ni za mzee wake ama ni za bebe wake ambaye ni Diamond Platnumz. Wote hawa wamekuwa ni watu wenye miili ambayo inafanana fanana tu, na mtu kishazoea kuvaa nguo kubwa kubwa, basi yoyote ile inaweza kupita tu. Sasa bana, Zuchu hili jambo limewachekesha watu wengi sana. Imesikika sauti yake hapa akisema kwamba akigombana tu na Diamond basi anachokifanya ni anaondoka na t-shirt, kwa sababu t-shirt aliyoivaa jamaa sio yake yeye binafsi Diamond, bali ni ya Zuchu. Bana, ameyasema hayo kwenye hiyo video clip hapo, na comment nyingi sana kuhusiana na hili, kila mmoja akicomment lake hapa, lakini kuna maneno ambayo ameyatamka yeye Zuchu. Kuna wengine wanaona kama hapa ni kama umetamka neno ambalo mbona kama lina ukakasi na kadhalika. Unafahamu watu wanakuwa na masikio kweli kweli, unaweza ukatamka hiki alafu mtu akakitafsiri vingine. Kwa hiyo hii ni moja kati ya video clip ambayo inasambaa sana kwa sasa hivi, ambayo inaonyesha wapenzi hao wakiwa pamoja katika shughuli zao tu za kimziki bila shaka. Lakini ndo hivyo sasa, hapa imeonekana hili jambo na vile vile hapa kuna comment nyingi sana. Kuna wengine wanamnanga Zuchu, wanamsakama kwa namna alivyovaa nguo zake. Kama huyu hapa ameandika, sidhani kama Zuchu anavaa kupendeza, yani hana utofauti na Angela. Kwa hiyo wanamuona kwamba Zuchu hajawahi kupendeza kabisa, yani hana damu ya nguo wala nini. Huku mwingine akicomment akasema, huyu dada muongo, hiyo t-shirt anavalia mwili upi? Yani watu wanasema hapana, hiyo t-shirt bana, hiyo Zuchu hapana, hapo umetupiga. Hiyo ni ya Diamond Platnumz wala sio yako. Sasa hapo unavalia kwa ikiwa tu Diamond amevaa hivyo, na unafahamu wanaume hata kama mnakuwa na maumbo ama wote wembamba, kuna namna wanaume wanakuwa na vifua pale kwenye vifua kulivyotanuka na mabega mabega, ndio huwa mara nyingi sana kunatengeneza ukubwa kiasi cha kwamba kwako t-shirt unaweza ukaivaa ikaonekana ni kubwa, alafu yakivaa kidogo inakuwa kwake ni ndogo, hata kama mna miili ya kufanana. Kwa hiyo lakini hii t-shirt inaonekana hata kwa bwana, kwa jamaa Diamond imekuwa ni kubwa. Sasa watu wana imagine kwamba endapo akivaa bibi Zuchu inakuwa jamaa ndo ametupiga. Lakini mwingine amecomment akasema, gangster love, mapenzi ya hivi huwa yanadumu sana. Ni watu ambao wanataniana sana, ni watu ambao hata ukijaribu kuwatazama kwenye mishemishe zao wakiwa pamoja huwa ni wanacheka tu, hawajawahi kununiana. Kwa unaiona bondi kabisa iliyopo kati ya wawili hawa. Huku mwingine akicomment akasema kwamba ila Kazuchu kameanza kunona, yani kwamba kameanza kunenepa kidogo Kazuchu ketu. Lakini mwingine akasema t-shirt yenyewe haieleweki, utafikiri utumbo. Kwa wameona kwamba hii t-shirt hapana kwa kweli, mbona sasa unaosema utamnyang'anya ipo kama hivi. Mwingine amecomment akasema kama kameanza kuwa na kota hivi. Mwingine alicomment akasema maisha ya Zuchu na Diamond nayapenda sana, yani the way wanavyoishi ni kitu ambacho kinamfurahisha huyu shabiki. Lakini mwingine akasema I just love her more my Zoo, kwamba Mpenda Zu wake. Lakini huyu mwingine akasema Zuchu kama chekecheko kigauni chake, wanamuona kama amevaa nguo fulani hivi ya kitotototo ambayo hivyo yani ni kama mwanafunzi wa chekechea. Lakini mwingine alikuwa akaandika usikute kaazima kweli, yani usikute kwamba hiyo nguo Diamond ameazima kweli. Mwingine amecomment hapa akasema kazuchu kangu. Mwingine hapa ameandika ni kweli ni yake, yani kwamba hiyo t-shirt ni ya bibi Zuchu na wala si ya Diamond. Huku mwingine akiandika kwamba lafu mapenzi ya hivi huwa yanadumu hatari, mtasubiri waachane mpaka mtasubiri tena. Kwa hizi ni miongoni tu mwa comment ambazo zinapatikana hapa, lakini kuna wengine ambao wameinanga nguo yake bibi Zuchu, lakini wengine wanapenda namna ambavyo wanakuwa hivyo. Wanasema ni kweli, kuna siku Monde aliniambia hiyo t-shirt ni ya Zuchu. Jamani, wewe lini ulipata nafasi ya kuongea na Monde? Lakini hiki kitu bana ni kama kinazidi kutengeneza ile bond, unafahamu kuvaliana. Yes, ukikaa pale nyumbani ukivaa tabukta ya bebe nini, ukivaa nini inakuwa inanogesha nogesha fulani hivi. Lakini sasa uombee umpate mwenza ambaye mnalingana lingana miili. So unampata mtu huyo mkubwa huko kupindukia, alafu sasa inakuwaje hata kumwazima tu taulo lake we huwezi, ama kuazimana hata nguo tu, hata sura la t-shirt imetokea umepata dharura huko, ama umechafuka njiani mkiwa wote, hata yeye hawezi kukuazima koti lake kwa sababu ni kwamba mwenzako ni mnene zaidi. Afu kwa hiyo jamani, tutafute wale wa saizi zetu ili tuweze kusitirika kwenye mambo mengine haya. Unajua, mwingine amecomment akasema Diamond kama anatembea na Zuchu ni kama huaga hana time naye, huwezi ona anamkumbatia kumbatia kama alivyokuwa na madamu wengine huko nyuma. Kwa hiyo hii ni doubt ambayo ama ni shaka ambayo imeonekana kwamba Diamond akiwa na Zuchu kwenye pita pita zao hivyo, yani kwamba Diamond anakuwa ni kama hana habari hivi na Zuchu. Hata kama Zuchu akijibebisha vipi, Diamond anakuwa ni mtu ambaye yuko busy busy kweli kweli. Mwingine akasema ila Mondi bana, hiyo kaptura aliyovaa ningevaa mimi mama yangu angeangua kilio kama kafiwa. Mwanangu kawaje huyo? Nguo za mastaa bana, ukizigeza unaweza ukaangukia pua, kwa sababu unaweza kuona kama yaani hadi hazieleweki hivi, lakini bei ambayo imenunulia hizo nguo ni bei ambayo hata unaweza sijui ukanunulia nguo kama ngapi. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Zuchu na Diamond ni watu ambao wanavaliana, na hapa bibi Zuchu anasikika akiwaambia watu kwamba ni hapa tukigombana tu ikatokea tumetofautiana, mimi naivua hiyo t-shirt aliyovaa jamaa, aliyovaa Diamond, kwa sababu hii t-shirt ni yangu. Kwa hiyo ataondoka kifua wazi ama atatembea hivyo hivyo bila t-shirt, kwa sababu unajua kuna ugomvi mwingine, hasira, naomba vitu vyangu, naomba vitu vyangu. Kwa hiyo anaweza akamvua nguo hapo hapo. Drop comment yako na sijajua wewe na bebe wako na mume wako huwa mnaishije. Kweli kabisa mnavaliana valiana. Lakini pia kwenye bondi yenu ya pamoja mkoje? Kuna wale wengine ni wana mahusiano lakini hata kutembea tu hivi pamoja wakuti wakipiga story au hata kushikana mikono, kila mmoja yuko na 50 zake, wakati safari ni moja. Wewe mnaishije ishije huko? Drop comment yako hiyo kuhusiana na hili, lakini achilia comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia. Hii ni Marjo.